Ambao yameorodheshwa hapa, watatakiwa wawakilishi waje kusema kwa kifupi wako hapa kwa ajili ya jambo gani na kutoa salamu. Naomba nianze na uongozi kutoka mkoa wa Singida, na niliambiwa kwamba katibu wa Singida yupo. Kama yupo katibu wa Singida ni bora akatoa salamu za Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana John Mongella, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa Sheikh Othman Isa, shekhe wetu wa mkoa ambao ndio mwenyeji wa hadhara hii, ndugu zangu wajumbe wote mlioko meza kuu mliohudhuria katika hadhara hii, ndugu zangu kwa ujumla, taasisi za dini mbalimbali na vyama vya siasa mliohudhuria katika uzinduzi huu wa Maulidi ya kitaifa inayofanyika katika mkoa wa Mwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya kwa siku ya leo na muda kama huu tumekutana hapa katika viwanja hivi vitukufu. Niseme vitukufu kwa sababu leo ni siku ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi wa salamu hizo basi na shukurani, nichukue fursa hii kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa Shekhe Kabeke pamoja na kamati yake na viongozi wake kwa ujumla na Waislamu wa mkoa wa Mwanza kwa kuandaa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukurani kubwa sana, na nilitangulia mara ya kwanza niliposimama ni kwamba kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti nasema tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Mkoa wa Mwanza mmeshajitambua na mmeacha mazoea, lakini hasa kupitia kwa katibu wa mkoa wa Singida ambao ni katibu kiongozi. Mimi ni mwalimu wenu, Mwenyezi Mungu awabariki sana, kwamba mwalimu akikuta wanafunzi wanajitambua, nimefarijika sana. Mmeipiga bao Singida. Toka Baraza Kuu la Tanzania BAKWATA lianzishwe tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1968, ukweli maulidi haijawahi kutokea kufanyika kama ilivyofanyika Mwanza. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri wote walioshiriki, na mkiongozwa pia na kiongozi wetu mkuu wa mkoa huu. Naona huwa mko pamoja sana, na yeye Mwenyezi Mungu ambariki, abaki kidogo Mwanza, lakini akitoka Mwanza inshallah aje Singida tuungane. Ni dua njema tu, kwa sababu tunamuona harakati zake. Leo ni siku tukufu ya uzinduzi ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwenzi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufata mwenendo wake ni kwamba watu washirikiane, wapendane, waheshimiane kama vile leo mlivyofanya na siku za nyuma mmeshirikiana ndio mkatekeleza hili. Watu wa Singida, kwa niaba ya mkoa wa Singida, sisi tunawapenda na ndio maana tumewahi na kuwahi kule. Nimewahi mimi kama kiongozi wenu au mwalimu wenu nije nicheki mazingira yakoje. Mazingira yako vizuri kwa kweli, na mkuu wa mkoa nikupongeze sana, pamoja na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa huko mbele na bega kwa bega na watu wa Mwanza. Hilo ni shukurani sana. Lakini kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti inasema Watu wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Ni kwamba watu waache migogoro, kwa maana ugomvi katika misikiti na sehemu zingine zote. Mkiacha migogoro na magomvi, mfanye kazi, na hii ndio kazi. Na mkishikana na kushirikiana, kwa maana mtanyanyua elimu, nidhamu na uchumi pia. Maana bila nidhamu maulidi au uzinduzi huu usingekuwepo, lakini nidhamu ipo, kwa sababu utamwalika mtu atapuuza, kwa sababu hakuna nidhamu. Pia niwapongeze sana kwamba taasisi mbalimbali au nani za amani, dini mbalimbali, kama alivyosema waga tunasalimiana dini mbalimbali, upendo na amani, amani na upendo, dini mbalimbali. Kwa hiyo pia niye niwapongeze kwa sababu mko imara, mmeshirikiana, mko wote. Mwenyezi Mungu ajalie. Kwa haya machache, kwa sababu mimi sio mgeni rasmi, ni salamu hizi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru sana kiongozi kutoka Singida kwa niaba ya watu wa Singida, lakini ningependa kwa niaba ya mikoa yote kuhusu masheikh wa mikoa, Sheikh Mlewa kutoka Kilimanjaro aseme kwa niaba ya masheikh wote wa mikoa, salamu zako zitatosha kwa wote. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hadhara hii na tukio hili muhimu, lakini pia bosi wetu Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Mwanza, wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa, wajumbe wa halmashauri ya mkoa, jumuiya ya vijana na jumuiya ya kina mama na taasisi mbalimbali zilizohudhuria hapa, viongozi wetu wa dini mbalimbali waliopo, nipende kuchukua fursa hii fupi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hai na kutupa salama ya kufika katika tukio hili muhimu ambalo napenda kusema katika nchi yetu ya Tanzania kwa mwaka huu wa maandalizi ya Maulid kitaifa imekuwa ndiyo sehemu ya kwanza, ndi mara ya kwanza kuona tukio la namna hii. Mimi niwapongeze kwa ubunifu na jitihada kubwa hii za kulipamba jambo la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nipende kutoa salamu zetu sisi kama mkoa wa Kilimanjaro, mkoa ambao na mlima mkubwa kuliko yote katika Afrika, mkoa ambao unaongoza kwa utalii. Naam, niombe kuwakaribisha katika mlima huo muje muyaone maajabu ya pale. Lakini pia nipende kutoa salamu zetu kwamba sisi watu wa Kilimanjaro tuko pamoja nanyi bega kwa bega katika maadhimisho haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho niombe nami kusema kama alivyosema ndugu yangu katibu wa mkoa wa Singida, katibu kiongozi, umoja. Nafikiri ule umoja wetu ndio umetufikisha hapa, na katika siri ya umoja ni kila mmoja kumvumilia mwenzake kwa yale ambayo yanamuudhi, kwa kila mmoja anayo nafasi yake. Hata mlevi nayo ana nafasi yake katika jamii, hata mjinga tu mitaani ana nafasi yake katika jamii, hata wale wauni pia wana nafasi zao. Yani kuna mahali shekhe huwezi kufika, lakini wale jamaa wanaweza wakafika na wakakusaidia. Kwa tushirikiane kwa kuvumiliana, kila mmoja na tabia zake kulingana na malezi tuliolelewa tofauti tofauti, hatukuwa katika kambi moja. Ili tuweze kufika lazima tukubaliane na tushirikiane, na haya ndiyo aliyoagiza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.